Jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tuti waiki wathamini, moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, hapa nilipo niko sehemu ya Mikindani katika nyumba inayolelewa mayatima inayojulikana kama Lady of Mercy. Lady of Mercy ni mahali ambapo kwamba watoto wanalala hapo, watoto wanasomeshwa hapo upande wa madarasa na kila kitu chao ni hapo. Walillahi alhamdu, kama mnavyoona kwa sasa hivi ni wakati wa masomo ya madarasa yanayoendelea kwenye kufundishwa, nikiwa na mmoja kati ya walimu waliosimama kuliani kwangu. Ndugu zanguni, nimekuja mimi kufikisha amana ya chakula ambapo kwamba yatoka kwa ndugu yetu aliyoko Canada, Toronto. Mwenyezi Mungu ambariki sana, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, Mwenyezi Mungu amfurahishe duniani na kesho akhera. Kila lenye kheri Mwenyezi Mungu ampelekee, na kila lenye shari Mwenyezi Mungu amwepushie, amhifadhi yeye na vizazi vyake na familia yake hapa duniani na kesho akhera. Kiuhakika amefanya jambo kubwa sana. Ndugu zangu tulioko hapa Kenya, sote twajua sasa hivi namna vyakula vilivyo ghali, vyakula vishikiki, na hususan kwenye mafuta ya uto. Mafuta ya uto hayashikiki na yako juu, bali kila kitu kimepanda. Lakini twasema ya kwamba ndivyo hali ilivyo, tutakwenda kulingana na hali ilivyo. Kwa hivyo ndugu yetu huyu amefanya jambo la maana sana kuwakumbuka mayatima kama hawa, naye Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu na azidi kumpa kheri ili azidi kufanya ya kheri. Hapa namkaribisha ustadhi atupe kalimatu shukr. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli sisi tunasema tunashukuru. Sisi zetu ni shukurani kubwa, kwa sababu kama ilivyotangulia kusemwa kwamba hali sahihi inajulikana ya maisha, vyakula vimepanda, kila kitu kimepanda. Lakini ndugu zetu hao ambao kwamba wanafanya khairati kama hizi, basi Mwenyezi Mungu tunawaombea sisi awahifadhi na awape nguvu na hima za kuweza kufanya khairati nyingi zaidi, na sisi wengine ambao kwamba tumebakia, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie na sisi tuweze kuwakumbuka watoto kama hawa, kukumbuka vituo kama hivi ambavyo kwamba wanalelewa watoto kama hawa ambao kwamba kila kitu chao ni hapa hapa. Mola Subhanahu wa Ta'ala fanyie wepesi ndugu yetu ambaye kwamba amefanya wepesi kama huu, amefanya khairati kama hizi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.